Why always Vinicius Jr? Why always Vini? Kwa nini kila siku Vini kubaguliwa? Kwa nini? Ama ni kiwango chake ambacho anakionyesha uwanjani bro. Katika mchezo wa Benfica dhidi ya Real Madrid kuna tukio ambalo limeweza kutokea baada ya goli la Vinicius Jr, goli fulani hivi la kideoni. Baada ya kufunga goli anaenda kushangilia kwenye kibendera, ananengua mbele ya kibendera cha Benfica. Baada ya ufungaji wa lile goli, Prestianni anakuja anaongea maneno ambayo hakuweza kutafsiriwa kwa sababu aliweza kuzuia mdomo wake ili asiweze kusikika ni kitu gani ameweza kuongea katika ile situation. So sasa wengi wameweza kuitafsiri baada ya Vinicius Jr kwenda kuongea na kocha the special one Jose Mourinho, akamwambia, "Oya, huyu mchezaji wako ameniambia mimi ni nyani, mimi ni monkey. Why? Anasemaje mi ni monkey, brother?" Na ukiangalia unaona kabisa kuna jambo la ubaguzi wa rangi ambalo limeweza kufanyika, kwa sababu kwa nini mshikaji aweze kufunika jezi yake, afunike mdomo ili wasiweze kung'amua ni vitu gani anaongea? Kuna wale wataalamu wanajua kabisa kutafsiri midomo inavyocheza tu, anajua ni neno gani limezungumziwa. So jamaa alijua ni kitu gani kime happen, ni kitu gani anaongea, ni matusi gani ambayo ameweza kuyatoa, that's why akafunika mdomo ili isiwe rahisi kwake kugundulika ni kitu gani ambacho ameweza kuongea. So ni matukio ya kishamba sana, matukio ambayo mpira na ubaguzi, yani mchezaji ndo anaonyesha ubaguzi uwanjani, au ni maswala maybe shabiki angeleta ubaguzi ningeweza kumwelewa, lakini mchezaji unaleta ubaguzi uwanjani bro, what the hell?